Na SHEVA Miraji Athumani ambaye hii amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora, man of the match. Sheva, unazungumziaje kwa tuzo ambayo umeipata hii leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na kucheza vizuri na kuwa mchezaji bora. Hicho ndio kikubwa ambacho nachoshukuru. Hakuna kingine nachoshukuru zaidi ya kuwa ana afya njema na kucheza mpira vizuri.
Nina muda mrefu ulikuwa huonekani uwanjani, unadhani nini ambacho kimepelekea na hii leo ulikuwa katika fomu ya juu kabisa?
Awali niliumia, hilo najulikana, niliumia kidogo kidogo, mambo yalikuwa sio mazuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona na nazidi kufanya mazoezi ili nirudi kwenye kiwango changu cha kawaida.
Unaamini kupata kwako nafasi zaidi kwenye mashindano ya Mapinduzi kunaweza kumrudisha Miraji ambaye watu wanafahamu?
Hilo ndo naloamini, kwa sababu ukiwa unacheza mechi kila siku, match fitness inaongezeka. Kwa hiyo ukiwa uchezi mechi kiwango kidogo kinashuka, lakini ukiwa unacheza mechi kila siku naamini nitakuwa Miraji yule wa mwanzo.
Haujachelewa sana na ligi ndio kwanza, msimu wa kwanza, I mean mzunguko wa kwanza umemalizika. Endapo utapata nafasi, unawaahidi nini wana Simba?
Kwa hiyo wana Simba ni kwa kama Miraji yule wa mara kwanza, kwa sababu nikipata nafasi na nitacheza vizuri na kiwango changu kitarudi kama mara kwanza. Hicho ndio kikubwa, ni muhimu kupata nafasi na kuwa na afya njema.
Performance wise kwa ujumla kwa timu yako ya Simba unaizungumziaje msimu huu?
Performance ya timu yetu ipo vizuri, kuna wachezaji wazuri wanajitolea na performance ipo nzuri, na nafasi kidogo inakuwa ngumu kwa sababu kila mchezaji anataka kuonesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu na timu ina ushindani mkubwa sana.
Tumeingia kwenye hatua makundi Miraji, na tayari makundi yameshapangwa. Nadhani wewe utakuwa hujaona.
Mimi sijaona.
Lakini ni wale wale pia wamerudi. AS Vita, labda unazungumziaje kule katika hatua hiyo sasa?
Hatua hiyo itakuwa ngumu, lakini kikubwa timu yetu kujipanga, inshallah tutafanya vizuri huko mbele.
Okay, asante.
Haya.